Mjomba, hapa panaonekana hamna chochote. Huyu mwanaume hana kitu chochote ambacho atatoa. Mjomba, hapa niliingia mkenge, hatupati kitu. Mjomba, nenda tu kavue nguo zako kwa sababu unazichafua bure. Huyu mwanaume kwanza ameshakuvunjia heshima zote. Mjomba wangu, mwanaume amesema hatoi hata senti 5. Mjomba, huyu sio mwanaume nakaa naye, ni jini mjomba. Mjomba, mwanaume anaongea sijui kama kitu gani. Zuwena, nimeingia sehemu mbaya mjomba, hapa hapaliki kitu, koti lako tu hilo unalichafua mjomba. Mwanaume huyu amesema kwanza akikukuta mjomba, unaona alivyotoka kwa hasira mjomba, amesema atakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa katika dunia hii. Mjomba, fanya uondoke mwenyewe. Hapa niko na bangaiza mjomba, sina mahali pa kwenda mjomba wangu. We fanya tu uende.
Sasa mjomba, ulinitoa aje kule kijijini ukanikimbiza wakati ulijua kumbe huyu hujamsuka vizuri? Mjomba, sina hata mia, naendaje huko kijijini? Hizi suti zenyewe nisikwambie nimekopa, itakubidi ulipe kwa sababu wewe umenitoa kijijini ukaniambia huku tunaweza tukapata pesa. Mwanaume mwenyewe sikujua ni kama kipanga anavyotembea, utasema ndo robo anaenda kuvamia makondoo. Mjomba, angaliaga na mahali pa kwenda mpaka uanze kuparamia na hawa masikini, ukutane na hawa masikini. Mjomba, nawe unaniangusha bwana, unajua vizuri namna ya kumshika mtu. Mjomba, pesa imekosekana kule kijijini. Nimewaambia wazee wenzangu wanisubiri huku, pesa ni wala wala, watanielewaje? Mjomba, umenitia aibu mjomba, umenizalilisha mjomba, nguo zangu zote umenivua mjomba, umezitupa mbali mjomba, nikwambie tu ukweli.
Mjomba, changamka usije ukakutwa hapa. Mjomba, mimi sikujua, na ningelijua hilo mjomba, wala nisingekuambia uje. Mjomba, nilijua akikuona akajua wewe ni mjomba wangu, ni lazima atakuwa na nidhamu. Lakini mjomba, mwanaume amesimamia kucha, hana anachotaka kuelewa. Kwanza mwanaume ni mchoyo, sijawahi kuona mjomba. Yaani hapa mjomba nimemwambia tu, anasema mjomba wako anakula sana. Mjomba, nawe punguza kula, unakula kikijijini mjomba, mjini watu wanakula kidogo. Mjomba, fanya tu mjomba wangu uondoke, kwa sababu hapa mambo naona yameshakuwa mengi, na mjomba hapa utaniharibia kila kitu, kitakuwa yani hakifai tena. Mjomba, huyu mwanaume akiniacha, tambua mjomba, sina mahali popote pa kwenda. Nikwambie tu ukweli mjomba, mimi mwenyewe nabangaiza maisha yangu. Mjomba, nitakupatia nauli ya kurudi kijijini na pesa kidogo ambazo nilikuwa nimezificha mjomba. Naomba uone.
Ah, mjomba, mimi ndo kwanza nimeanza kuzoea mji, mbona unanipeleka kasi? Huyo mume wako ulikutana naye yaani hiyo sura yake utasema hata mimi mwenyewe ni kijana bwana eh? Anaanza kuwaza chakula. Kijijini tunakula, tunaweka ugali mpaka wenyewe unaweka na wanyongeza na wote tunamaliza mjomba. Hiyo nauli utanipa na ako kapesa kadogo, haya mavazi niliyoazima ili nije nionekane kama mjomba mwenye wazifa wake. Nani atalipa? Mjomba, jua ni jukumu lako wewe kulipa. Mjomba, mimi sina hata mia, nimeshakwambia na nikatanguliza. Kwa hiyo mjomba, utajua ni namna gani ya kuweza kufanya, kwa sababu hapa nilipo sina chochote mjomba. Yaani niko mimi na hii suti tu ambao unaniona nimevaa, tena nikanunua za bei ghali. Mjomba, utabidi ulipe.
Nimekuletea chai mama. Nimekuandalia chai. Huyo mkwe wako ambaye unamsubiri nadhani hayupo, ameenda kazini, msomi sana. Aliyopo ni huyu mtaki, ndo ambaye yupo na ndo ambaye amekuletea chai. Nadhani chai yangu nayo hautoiogopa mama mkwe. Itabidi unikubali. Naona umenipiga vita sana na baadaye yameshindikana. Mama, unafikiri John anaweza akaniacha? Hawezi mama. Pole we, pole sana. Kwa sababu mama wewe, badala ya kukaa na kufikiria ni kwa nini mtoto wako ameamua kunipenda mimi, Wewe ndo umekuja kuharibu, si ndio? Umefikia wapi katika uharibifu? Mama mkwe visirani jamani. He? We mama, jali moyo wa mtoto wako kuliko pesa. He?
Yaani wewe ndo wakuniambia hayo maneno? Mtoto, hebu shika adabu yako kwanza. Uko na mwanangu, unampeleka sehemu ambayo sio sahihi, na bado umekaa hapa unaniambia mama mkwe. Nawezaje kuwa mama mkwe wa takataka kama wewe, mharibu ndoa za watu? Naona sasa umefurahi. Wacha nikwambie, Mimi hata ibaki dunia nzima hakuna mtu wa mwanangu kuoa, lakini wewe huwezi kuwa mkwe wangu hata mara moja. Huna adabu, hujiheshimu. Mtoto mdogo lakini unajeuri. Mtoto gani kwanza? Nikikuangalia wewe naona tu ni kikomazi. Anaacha msichana mzuri, anaenda kuhangaika na wewe takataka. Huna sura, huna chochote, alafu unaniita mama yako. Mimi naweza nikazaa takataka kama wewe? Naweza? Sidhani kama mimi naweza kuwa mama yako.
Mama, utake usitake, ndo nimeshakuwa tena. Naona ni la kuuma mama, lakini pole pole we. Mama, unafikiri naogopa? Kama John ananipenda, hata ulimwengu mzima, hata wewe mama yake, ufanye kitu chochote, hauwezi kunishtua kama John ananipenda. John amenipenda, wewe ni nani? Ni mama yake. Utabaki kuwa mama yake tu, na hauna nafasi nyingine. Mama, mimi ni mpenzi wa John. Yawezekana ulimbeba John kama mtoto, ukamlea John, lakini mimi ndo mke wake John. Namjua John zaidi kuliko unavyomjua wewe. Kwa hiyo mama mkwe, itabidi tu kubali. Hao unaowatafuta hawapo, mimi ndo nipo. Umekataa chai sio? Jeuri itakuua na
Ebu sikiliza wewe binti, mwenda wazimu, fedhuli mkubwa wewe. Jezebel, unasemaje? Chai hiyo chai unayokunywa aliyeitafuta ameenda ofisini. Una kazi ya kupika chai, hata bei ya sukari hauijui. Kununua chupi yako tu ya kuvaa ni mtihani. Huyo Joni mwenyewe ya kwake ya kuvaa ni shida, halafu mnataka kuniambia kitu gani? Haya maisha ndo kwanza yanaanza, hujayajua maisha. Unafurahia kwa sababu una chai na chakula chakula, bado hujajua dunia namna inavyokwenda. Binti, unafikiri nitakuchapa? Unafikiri nitakupiga? Dunia itakupiga na itakufundisha namna gani ya kuwa na heshima katika hii dunia. Mimi ni mama wa Joni.
Marco mpenzi wangu, kabla hujanifikisha nyumbani nina ombi. Najua halitokuwa gumu kwako. Nataka nikawaone Clara na Victoria. Niwaulize ni kwa nini walinifanyia kitendo hiko. Ni kwa nini walikata breki za gari langu? Ni nini ambacho niliwakosea kikubwa namna hiyo? Niliwalipa haki zao zote, lakini kwa nini wao walinifanyia hayo? Kwa nini? Nataka nijue. Unajua, wakati mwingine binadamu anaweza akakufanyia jambo ili mradi tu na yeye ndani ya moyo wake asikie amani kwa kukuangusha. Kumbe anafikiri atapona, kumbe anachokifanya anazidi kuongeza maumivu na visasi na chuki. Kwa hiyo Marco mpenzi wangu, nakuomba sana niweze kuwaona, niweze kuzungumza nao, niweze kujua kwa nini waliyafanya haya. Sitoweza kupumzika.
Mpenzi wangu, lakini tumeshaongea, nitakupeleka kwa wakati mwingine. Leo twende nyumbani ukapumzike. Umemsikia daktari alivyosema kwamba unahitaji mapumziko mama. Mke wangu, sikiliza nikwambie, utaenda na kuhakikishia nitakupeleka tena mimi mwenyewe na utakwenda kuzungumza nao, lakini leo sio siku nzuri. Leo umechoka, Umetoka hospitali kwa mara ya kwanza. Ni furaha yetu sisi sote leo kukupokea. And you know that. Eh? Mke wangu, twende nyumbani. Basi ngoja nikwambie, nitakupeleka kesho kutwa, nitakuja kukuchukua nyumbani na kukupeleka ili ukazungumze nao muda wowote unaoutaka, ili uweze kujua. Unasemaje kuhusiana na hilo, mke wangu mpenzi? Marco, sio kwamba nakupinga mpenzi wangu.
Lakini moyo wangu umehitaji kwenda kuzungumza nao sasa hivi. Sio kwamba nakupinga, naelewa unachokisema. Lakini Marco, kama je hakuna kesho? Marco, nakuomba mpenzi wangu, naomba basi tuende leo. Nikubalie ombi langu. Unajua kabisa bila mimi kwenda sitokuwa na amani mpenzi. Ni mpaka niongee na Victoria na huyu Clara. Unajua kabisa kwamba kama wameweza kunifanyia hili, wanaweza wakanifanyia lingine. Je, nisipopona? Je, kukiwa hakuna kesho? Marco, wewe sikujua kwa nini nafsi yangu inanisukuma kwenda. Nipatie nafasi mpenzi. Nakuomba, nakuomba Marco wangu. Niko chini ya miguu yako. Naomba nipeleke sasa hivi.
Sawa basi, mimi nisemeje? Sina la kusema, nitakupeleka. Mimi nikibishana na wewe tunaweza tukabishana siku nzima. Kwa hiyo usijali, nitakupeleka uweze kwenda ukazungumze nao. Lakini mke wangu, uking'ang'ania kitu mpaka kitekelezeke. Haya, twende mke wangu.
Asante mpenzi, ubarikiwe sana. Nashukuru kwa hilo. Anti, karibu dukani kwetu. Umekutana na mimi Maimuna, nahudumia hapa. Na hapa tuna mafuta mbalimbali. Tuna mafuta ya kulainisha ngozi, tuna mafuta ya kukufanya uweze kujisikia kwamba unaenda kwa shemeji, yani uongezewe na pesa nyingine. Alafu pia tuna mafuta ya kuweza kutakatisha ngozi, na pia tuna mafuta ya kuweza kuifanya ngozi yako kuwa nyororo kuliko zaidi ambavyo ilivyo. Anti, tuna sabuni za kila aina, tuna perfume pia. Unanukia vizuri, yani kama vile sijui ndo kina Rihanna, sijui ndo kina Cardi B, sijui ndo kina Beyonce, lakini hapa perfume zipo zina majina hayo. Kwa hiyo anti, sijui nikusaidie kitu gani, sijui nikuhudumie nini jamani, anti yangu. Karibu sana. Yani kuingia kwako tu hapo, anti we mzuri mrembo, kuingia kwako yani imekuwa baraka. Duka letu limepata baraka anti, kwa wewe tu kuingia. Karibu basi, nikusaidie kitu gani? Kweli nimekutana na Maimuna, manake namna unavyozungumza ni Maimuna kweli. Haya Maimuna, nilikuwa nataka sabuni ya kuogea, nilikuwa nataka lotion. Hiyo lotion isiwe kavu, iwe na yani ukiwa unapaka ngozi at least ishine. Bidhaa za bata kidogo, cocoa butter itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo utanipatia sabuni na hayo mafuta ya cocoa butter. Sijui sasa itakuwa ni bei gani, kwa sababu nataka kopo kubwa ili niweze kukaa nalo kwa muda mrefu. Itakuwa bei gani? Unauza shilingi ngapi? Ili nijue kama mfuko wangu una pesa ama hauna pesa za kutosha. Anti, pesa utakuwa nayo. Yaani ngozi yako tu hiyo uliokuwa nayo inaonekana ngozi ya pesa. Anti, vitu vyote kuna unataka vitu vya cocoa butter, si ndio? Ngoja nikwambie, kuna mafuta mazuri hayo, eh? Yale pale mbele, twende nikakuonyeshe. Kopo ni 150,000. Seti yake pamoja na sabuni nitakuuzia 170,000. Ukinipatia vyote hivyo, yani utakuwa umepata, na nitakupa katibu ambapo utakuja tena dukani kwetu utachagua kati ya pant, chupi. Unajua nimefundishwa Kiingereza sasa, yani nilivyokariri inanipa shida zaidi kuweza kutamka kwa Kiswahili. Nivumilie dada yangu. Kwa hiyo nitakupa pia hiyo Chupi nzuri kabisa kuweza kuvaa. Hizo chupi zinauzwa shilingi 20,000, lakini mwenzangu mimi nitakupatia bure endapo ukinunua hayo mafuta na hiyo sabuni. Nikakutolee. Ha! Wewe unazungumza ukweli? 170,000? Eh? 170,000 hiyo vipi? Hayo mafuta naenda yananipaka mwilini ama najipaka mimi? Koko wa bata 170,000. Mimi nimezoea mafuta 15,000, 20,000, 30,000 sawa. Japo hiyo 30,000 leo sina, nina 5,000 na nataka mafuta ya koko wa bata 100,000 na sa. Wewe hebu kuwa serious bwana, mnauza nini hapa eh? Hizo bidhaa zenu za hapa hapa ambapo mnanunua bidhaa za hovyo, bidhaa za kawaida, mnauzia nini? Ni hii AC tunayoipata huku ndani ama ni kitu kingine? Ni kitu gani? Samahani Maimuna kwa kukwambia hivyo, lakini umenishangaza kwa bei hiyo. Ama ni wewe unataka upige cha juu? Kama unaanza kunichefua hivi, yani kama unanifanya, yani kama moyo wangu uanze kufukuta. Unasemaje we anti? Yani mimi nimekaa hapa unaniona nakutajia bei, unaniambia kwamba mimi naweka cha juu. Wewe unakijua cha juu wewe? Kama unaga pesa usije kwenye maduka ya watu. Haya maduka ya watu. Na huo unauliza bidhaa zinatoka wapi? Anti, yani umenichafua yani. Nimekaa hapa na kuelezea muda wote, natumia mdomo wangu kukuelezea, alafu unaniambia vitu gani? Hiyo 5,000 una anti, unajua sikuelewi ujue. Yaani anti, sema leo umenikuta nimeamkia pazuri. Lakini jinsi ambavyo ulivyonifanya wewe dada, yani nilivyokuona nikajua mdosi kitu gani. Kumbe tu wasichana wa mjini hawana kitu chochote, wanaingia kwenye maduka mazuri, wanauliza uliza na kisha wanaondoka zao. Tafuta pesa dadangu. Umesikia wewe, wacha makasiriko na bidhaa za watu. Ungekuwa na pesa wewe ungeuliza maneno yote hayo. Kwani laki nane, watu wananunua bidhaa mpaka za 800,000. We nani bwana? Hebu toka bwana, nitokee hapa. Angalia sasa, uliyataka wewe, na ndio maana mpaka leo hii tuko hapa. Nani anakuja kututoa? Hakuna mtu wa kututoa Victoria. Yaani maisha yetu ni kama yameisha kabisa. Yaani mimi hata sielewi. Eh? Angalia gereza ambalo tumewekwa, tofauti na lile ambalo tulikuwa mwanzo. Eh? Victoria, hebu angalia maisha ambayo tumejitafutia. Tumejitafutia laana. Tutatolewa na nani hapa? Pesa hatuna, watu wa kututoa hatuna. Yaani mwisho wa maisha yetu ina maana ndio umefika hivyo. Kazi kutafuta tunatafutaje sasa? Eh? Hata kujisaidia wenyewe hatuwezi. Hatuwezi. Eva ametoka kirahisi. Najuta siku niliyokutana na Eva. Nilijua ni mmoja wetu. Lakini namna ambavyo ametugeuka. Yule msichana sitoka nimsahau. Acha kunilaumu. Usinilaumu. Kwa sababu hata wewe Clara ulileta wazo la kumwekea sumu. Mimi nikaleta la kukata breki. Eh? Sikiliza nikwambie Clara. Makosa tumeshayafanya. Tushukuru Mungu huyo Chantel hajafa. Tushukuru Mungu. Kwa sababu angekuwa amekufa, unafikiri hapa tungeweza kuondoka? Najua yule Chantel tukimdanganya danganya anaweza kututoa. Tujidai kwamba tulichanganyikiwa. Tulikuwa na depression baada ya kukosa kazi na tulikuwa tuna kitu kingine cha kuweza kufanya. Tuna nguo moja tu siku zote, kauka ni kuvae. Clara, you need to be strong. Hakuna namna nyingine. Unavyosema hivyo unanifanya kama mimi ndo mhalifu, wakati hii mission tumepanga sote.